Kwenye 23275. Msikilizaji anasema namna gani ili tusije tukamwacha nje. Nikasema kwamba uzungumze nasi, nikakuuliza kwamba je, umemwona, uliona mwili wake Raila Odinga ama ni nini ambacho unamkumbuka nacho? Zungumza nasi na pale kwenye 23275. Talk to us kwenye 23275. Kumbuka haukati chochote kuweza kutuma ujumbe, ni wetu uweze kuzungumza nasi. Anasema kwamba it is so sad, Raila alikuwa kiongozi mwenye upendo kwa wote. Huyu ni Teacher Paul from Kakamega. Anasema hi Mo and Pastor Yusuf from Kakamega, we've lost a great and brilliant person. Our father Raila. As Arsenal fans, we've got a minus in our supporting effort. May he rest in peace. By the way, baba alikuwa ni mtu wa Arsenal. Pasi wewe ni wa timu gani?
Nitakwambia baadaye.
Oh, utaki mkipigwa tukuambie. Unajua si huwa tusahau. Huwa mkipigwa tunakwambia, mkipigwa tunanyamaza. So it is like that. So wewe tuambie tu timu yako ni gani. Hatutakuchongoa sana.
Nitakwambia tu.
Tunajua wewe ni mtumishi na mtumishi anaweza sema chochote alafu tushikwe na laana.
Nitakwambia nyuma ya hema. Tukutane nyuma ya hema. Nyuma ya tent.
Alafu kuna testimony hapa. Vali anasema niko na testimony. Sijakuwa na kazi from June na hapo sikuwa najua JTM. But venye nilisikia tu eti kudedicate, nakwambia sasa niko na kazi nalipwa na bado nataka mniombee nipate malipo mazuri sana.
Unaona, the violent shall take it by force.
Force.
Kila mtu ako na kazi yake, na sio kazi iko na mapato kidogo, ni kazi ya kufanya kuwa tajiri, lakini lazima uicommit kwa Mwenyezi Mungu. Ndio unaona huyu dada amejua siri ya kuhusisha Mungu kupitia maagano, kumwambia Mungu, nimetafuta peke yangu nimeshindwa, lakini naicommit hii juhudi ya kutafuta kazi, na Mungu akamsaidia.
Yes. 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 Kuna mwingine anasema kwamba morning Mo and Pastor, tumepoteza mtu wa maana sana kwa taifa letu. It is so sad. Ni Dori wa Kakamega. Hivi basi ni jumbe tu ambazo zinazidi kuingia hapa. Na vile vile pia naona hapa kuna wale ambao wana maswali kuhusu kazi. Na wengine wanauliza je, tuanze tutangulie kudedicate kazi ama tutangulie kufungua maono? Hilo pastor atakuwa anakuambia, kwa sababu now we want to see the heroes in the Bible. Wale ambao ni watu ambao Mungu alibariki kazi ya mikono yao, ni watu tajika, ni watu ambao when you preach you can't miss to mention them, especially tunapozungumzia masuala ya kubarikiwa kwa kazi, wale ambao walikuwa wanamheshimu Mungu. Mmoja wao tunajua kwamba ni Abrahamu ambaye Mungu alimuita righteous. Imagine kuitwa na Mungu very righteous kwa sababu ya imani yako. Ni mmoja ambaye ni mtu tajika sana katika Biblia na ni baba yetu wa pale ambaye tunafuata, baba yetu wa imani. So wakati ambapo tunazungumzia masuala ya kazi, just pay attention, kwa sababu wakati ambapo tunazungumzia kazi na biashara ni vitu ambavyo tunagongana navyo kila wakati. Kuna watu wako na biashara kifafa, anaanzisha mandazi inaanguka. Anasema acha nianzishe chapo, inaanguka. Anasema acha nijaribu kitunguu na nyanya, bado kitunguu zote zinauza, anatupa nyanya hivyo hivyo. Lakini asubuhi ya leo ndio sababu tuko hapa ili uweze kujua siri ni gani.
Hata kuna mwingine ako na hiyo ugonjwa wa kifafa kwa kazi yake. Akiajiriwa anapata kazi mzuri, within 2 months amevutwa.
Yes. Imagine.
Tena akipata tena kazi nyingine anafanya, within 2, 3, 4 months tena anavutwa. Kwa nini? Kuna roho ya kifafa imetumwa kwa hiyo kazi. Ndio maana haupati kazi ya kudumu.
Yes.
Lazima tujue siri, eh? Upate kazi ambayo unafanya over 40 years non-stop.
Yes.
Mpaka unachoka unasema, wacha nikalipumzike sasa.
Mwingine tu anapofungua tu biashara pasta, ugonjwa yenye haieleweki.
Sikia sasa. Ehe.
Akifika hospitali, hata the other day nilikuwa nauliza daktari mwingine pale ambapo naishi. Nilikuwa namuuliza daktari, nimesikia kuna sahii mtu akigonjeka akifika hospitali blood infection. Huyu blood infection. Huyu blood infection. Kamuza kuna outbreak ya blood infection ama kuna nini? Ananiambia kwamba ati huenda ni chakula, lakini unapata kwamba huyu mtu ndiye amefungua biashara blood infection. Yule mwingine blood infection. Sasa wote hawajafungua. Huyu anauza chakula githeri ama maharage, huyu anauza kitunguu na nyanya, huyu pale anapika chapati. So wakifuatana hivyo hawajafungua wote. Nini mbaya ukiuliza ati nilienda nikapimwa blood infection, nikapimwa blood infection, nikapimwa blood infection. Sasa watu kama hao mtafanya kazi?
Hatuwezi kufanya kazi. Yes.
Lazima achukue hatua ya imani, maana unaona kwamba Mungu wetu haingiagi by force. Vile watu waelewi ni kwamba Mungu wetu anaingiaga kwa kukubalika.
Kwa kukaribishwa.
Eh? Ndio nasikia maandiko yanasema Yesu ako mlangoni anabisha.
Anabisha.
Already ako na mipango na wewe, eh? Hata ni vizuri wasomee katika Jeremiah chapter 29 verse 11. Already Mungu ako na mipango mizuri na wewe. Eh? I know the plans I have for you, the plans to prosper you.
For you.
Lakini condition ni ako mlangoni anabisha. Eh? Utaniruhusu nikuendeleshe hizi mipango nimekupangia. Hebu sikia Jeremiah 29 verse 11. Kwa hivyo Mungu haingiagi by force.
Jeremiah.
Our God is gentle.
Yes. Jeremiah chapter 29 verse 11. For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope in a future.
Ehe, niko na mipango mizuri sana na wewe.
Yes.
Nilikuumba uwe bilionea. Wacha nikuambie, siri wa Kristo hawajui ya kwamba hakuna Mkristo aliumbwa awe masikini. Mungu aliumba Wakristo wawe mabilionaires. Eh? Ndio na ili watawale dunia hii. Lakini sasa sababu ya uovu ndio unaona Wakristo wengi wamefungwa, sababu shetani ameshaingia. Wakati unasikia kuna mtu alichukua nguo yako akaenda kwa mchawi, alienda kutoa sacrifice ili kuharibu kazi yako, kuharibu biashara yako. Nakumbuka hata kuna familia ambayo jirani alikuwa ni devil worshiper. Eh? Akajua hii familia iko na matajiri, hawa watakuwa matajiri. Sasa alienda kwa mchawi, akachukua nguo zao wakiwa watoto wadogo, akaenda nazo kwa mchawi, akasema nataka utajiri yote ya huyu familia ikuje kwangu. Kwa hivyo kaambia ni rahisi sana. Wakati unatoa hiyo sacrifice, si alikuwa amebeba nguo, akaambia sasa nataka uchinje dume. Unapochinja sasa hapo tutaweka maagano. Walipoweka maagano, waliweka maagano ya kwamba hawa watu kazi zao zimemezwa na devil worshiper, biashara zao zote zimemezwa na devil worshiper. Sasa wao hata wakisoma namna gani hawatawahi pata kazi. Na kweli walisoma. Kijana alipata degree, sister yake naye akapata degree. Lakini ukiangalia kijana kazi ametafuta amechoka, mpaka sasa anaenda kuajiriwa na huyo devil worshiper. Vile waliweka maagano kwa mchawi ya kwamba hata wakisoma watakuja ni waajiri, na mmoja wao nitakuwa mpaka nawalipa na vikombe mbili ya maziwa. Imagine mtu nako na degree anaenda kuajiriwa na huyo devil worshiper. Sababu nini? Alipeleka nguo yake kwa mchawi na akatoa sacrifice ya dume. Sasa imagine anakatia ng'ombe zake nyasi, analipwa na vikombe mbili za maziwa. Sister yake naye pia ako na degree, ndio amesoma, ametafuta kazi over 3 years hapati. Ile kazi anapata ni ya housemaid na ni mtu ako na degree. Imagine housemaid analipwa 5,500, mtu ako na degree. Lakini sababu nini? Baraka zao zimeibiwa, kazi zao zimeibiwa, zinatumika na mwingine. Lakini alipokuja kwa hii madhabahu huyo dada akafanyiwa deliverance, akaba umesikia Mungu aliwapangia nyinyi matajiri, inafaa muwe na makampuni makubwa makubwa, mamillionaires, mabillionaires, lakini utajiri wenu yote imechukua na huyo jirani. Kwa hivyo vita ni sacrifice versus sacrifice.
Sacrifice.
Hata kama umekombolewa, mashetani zitarudi. Hivyo ndivyo maandiko yanasema, Luka chapter 11 verse 24. Hata kama pepo imetolewa, kuna uwezekano itarudi.
Itarudi.
Sasa unaona, akabwa mpaka utoe sacrifice, uweke maagano na Mungu. Hapo ndio sasa Mungu atakuja kirasmi na atarejesha kazi zenyu, atarejesha biashara zenyu, atarejesha utajiri wenyu. Hebu sikia Luka chapter 11 verse 24 inasemaje?
Luke chapter 11 verse 24. When an impure spirit comes out of a person, it goes through arid places seeking rest and does not find it. Then it says, I will return to the house I left. Verse 25. When it arrives, it finds the house swept clean and put in order. Then it goes and takes seven other spirits more wicked than itself, and they go in and live there. And the final condition of that person is worse than the first.
Unaona? Kwa hivyo kuombewa, kukombolewa. Dada aliombewa ndio na alikombolewa, alifanyiwa deliverance, lakini akaambiwa ili mapepo isirudi na ili baraka zenyu sasa zirudi permanent, lazima uweke maagano. Na hiyo maagano lazima utoe dhabihu ya kuchinja. Dada akasema sasa, na nina shilingi 5,500 ndio mshahara yangu. Akafuata maandiko inasema vizuri sana. Leviticus chapter 5 verse 7 inasema ya kwamba kama huwezi afford kondoo, chukua jiwa mbili.
Mbili.
Akasema Mungu, hii ndio tu naweza kuafford. Nitajinyima hata kama wadada wako na mahitaji mingi sana. Dada alijinyima. Unajua dada akiamua kununua vitu za kujirebesha ziko nyingi.
Tanunua na pesa yote.
Budget inakuwa kubwa sana. Kuna za lipstick, Za eyelashes, za eyeshadows, za wigi, za nini, mpaka za inaitwaje?
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes. Balcony.
Iza huku makucha inaitwaje?
Kucha. Yes. Nails.
Manicure na pedicure.
Yes.
Hata wengine wanatengeneza mpaka balconies vile umesikia.
Mm.
Hata fundamentals.
Yes.
Yani wakiamua kujitengeneza, nakwambia budget ni kubwa sana.
Mm-hmm.
Ndio siku hizi ku maintain mwanamke budget kwa iko juu.
Mm. Ukimwona ametokelezea pale nje unadhani ametoka mbinguni. Saa hiyo saa hiyo.
Maintenance ya mwanamke siku hizi iko hali ya juu.
Ngumu sana.
Sasa dada akasema hata kama sijaoleka, Na mimi nafanya kazi na napata hiyo mshahara 5,500, nitajinyima.
Mm. Mm.
Hata nili nitumie ile mafuta ya ng'ombe, anasema mafuta ile ya ng'ombe ya kujipaka tu, atisi uonekane tu, atisi uko sawa.
Mm. Yes.
Akajinyima hiyo 5,500 akaisacrifice, sema Mungu, hii ndio sacrifice yangu. Alipotoa hiyo sacrifice, kumbe hiyo sasa ndio ilifungulia Mungu mlango.
Mlango.
Na alipoingia Yesu na kuambia dada, hakumaliza mwezi mmoja, kazi alikuwa ametafuta over 3 years na hapati, lakini sababu amehusisha Mungu, aliitiwa kazi, alikuwa ameapply kwingine barua akapata regrets. Hao hao ndio tu Mungu aliguza. Wakaperuse files, wakapata namba yake, wakamwambia hello, tumeona ulikuwa umepiga umeapply kazi kwa hii kampuni, lakini wakati uliapply hatukuwa nayo, lakini saizi kuna vacancy, kuja leo kuna kazi imepatikana. Kazi ile aliitiwa analipwa 42,000 Kenya shillings.
Feelings.
Unaona, the violent shall take it by force.
Mm.
Wakati tu hiyo sacrifice kidogo ikamfungulia milango, naye sasa akajua siri kama Ayubu. Ayubu alikuwa amefanya desturi, anafanya dedication kila wakati, akaendelea na dedication, akaendelea na dedication, akaendelea, akaendelea, akaendelea na kuambia tena milango ikafunguka zaidi.
Kila wakati.
Maandiko yanasema katika Galatia 6 mstari wa 9, usichoke katika kutenda mema.
Mema.
Do not be tired of doing good. Hebu sikia Galatians chapter 6 verse 9.
Mm.
Nataka uelewe hapa ili ujue kwamba si ati useme tu naamini Mungu na ngojea Mungu. Chukua hatua ya imani.
Imani.
The violent shall take it by force. Hebu sikia Wagalatia 6 mstari wa 9 inasemaje?
Galatians chapter 6 verse 9. Let us not become weary in doing good, for at the proper time we will reap a harvest if we do not give up.
Unaona, usichoke katika kutenda mema.
Mm. Mema.
Kwa hivyo dada akaendelea, ingawa amepata sasa kazi analipwa 42,000, akaendelea kudedicate, akaendelea kudedicate. Alipoendelea pia kazi ikafunguliwa zaidi. Siku moja aliitwa kwa ofisi, akaongezewa mshahara from 42,000 to 105,000 Kenya shillings. Na tena kuna marupurupu zaidi, over 100,000 salary. Unaona? Ndio Mungu anasema ili akuje ndani yako ni wewe utafungua mlango. Na kufungua mlango ni nini? Ni kuweka maagano na yeye. Angalia mtu kama Abraham. Ukisoma katika Genesis chapter 12. Hebu soma Genesis chapter 13 verse 1 and 2 kwanza ili uelewe ya kwamba ili Mungu akuje, atakuja, atakuinua, atafungua madirisha za mbinguni. Hata wale walifunga baraka zako, Mungu anaenda kuwanyang'anya, anaenda kukurejeshea.
Mm. Mm.
Sikia.
Genesis chapter 13 verse 1. So Abram went up from Egypt to Negev with his wife and everything he had, and Lot went with him. Abram had become very wealthy in livestock and in silver and gold.
Nataka uelewe hapa.
Mm.
Abraham akianza alikuwa masikini sana.
Sana.
Lakini maandiko yanasemaje? Katika verse 2, Abraham wakati huo Abraham alikuwa tajiri sana kwa mifugo, fedha na dhahabu.
Mm.
Kwa hivyo alikuwa originally mwanzoni alikuwa masikini. Lakini alitajirika namna gani? Sababu alijua siri. Ni siri gani hiyo? Iko katika Genesis 12 verse 8. Inasemaje?
Genesis chapter 12 verse 8 inasema hivi: From there he went on towards the hills of east of Bethel and pitched his tent, with Bethel on the east and Ai on the east. There he built an altar to the Lord and called on the name of the Lord. Mm.
Unaona? Hapa amekuwa anajua siri ya kwamba kuita Mungu sio tu muite Mungu hivi hivi.
Mm. Mm-mm.
Kama wengine wa Kristo wako na hiyo tabia.
Yes.
Ukiwakuta kwa nyumba wakiomba. Hata kuna mwingine nilisikia alikuwa anafanywa deliverance, wakasema anaombaga 7 hours.
Mm. 7 good hours per day.
7 good hours. Imagine.
Yes, yes.
Anaomba, anaomba, anaomba. Mapepo inacheka inasema, hebu angalia yule.
Uh-huh.
Angalia yule anaomba nini? Na tumefunga mbingu yake. Maana ndugu anaomba hivyo na bado shida ziko.
Ziko.
Maana maandiko imesema nitafungua madirisha za mbingu Za mbinguni. Lakini ndugu alipokuja akafanyiwa deliverance. Akaambiwa ati unaombaga 7 hours. Akasema lakini ukihesabu shida zile yako nazo ni nyingi sana. Akaambiwa lazima ufanye dedication. Unaona, Abraham sio kuomba peke yake alikuwa anaomba. Alikuwa anaita jina la Mungu, si ni kweli? Lakini alikuwa anamuita juu ya madhabahu.
Ya madhabahu.
Ndio unaona Abraham alikuwa ametengeneza madhabahu. Kila asubuhi anaamka, anatolea Mungu sacrifice, anamuita Mungu wangu, anamwambia Mungu wangu, kuja unisaidie kupitia hii sacrifice, kuja unisaidie. Na unaona Mungu ni mwaminifu. 1 Samuel chapter 2 verse 30. Ni vizuri wasomee ili uelewe kwa nini Abraham alitajirika sana. Sababu alikuwa naye mwaminifu.
Yes.
Alikuwa anamheshimu Mungu, anamtolea dhabihu kwenye madhabahu, anaita jina la Mungu. Kwa hivyo hata ndugu na dada, najua Wakristo ni waombangi, wanaomba sana, lakini siri ni kwamba maombi yako umeongezea sacrifice. Maana maombi bila sacrifice bado kuna nini? Kuna shida. Sababu nini? Unakemea mapepo na hiyo mapepo ilikuja katika maisha yako kupitia sacrifice. Si hata hiyo ilichinjiwa. Walichinja dume, walichinja kuku mweusi ili kuleta hizo mashetani. Na ndio unaona hata ukizifukuza bado zinarudi. Zinasema tulichinjiwa. Lakini sasa ili ziende kabisa, siri ni kutolea Mungu sacrifice. Maana Mungu anasemaje katika 1 Samuel chapter 2 verse 30 inasemaje?
1 Samuel chapter 2 verse 30. Therefore the Lord, the God of Israel, declares, I promise that members of your family will minister before me forever. But now the Lord declares, far be it from me. Those who honor me, I will honor, but those who despise me will be disdained.
Ehe, unaona Mungu amesema kuanzia leo wale wanaoniheshimu nitafanya waheshimike, lakini wale wanaonidharau nitafanya wadharauli.
Adharaulike.
Unaona condition hiyo, wale wanaoniheshimu Mwenyezi Mungu, Mungu atafanya waheshimike.
Waheshimike.
Unaona Abraham alikuwa anamheshimu Mwenyezi Mungu, anamtolea dhabihu ya kuchinja, analita jina la Mungu. Hata maandiko yanasema zaidi, ukisoma katika Proverbs chapter 3 verse 9, nataka uelewe, maana ukijua ukweli, maandiko yanasema ukijua ukweli, ukweli itakuweka nini?
Uhuru.
Uhuru. Maana wengi mpaka wanapea Mungu ultimatum. Dada Mo, wengine wanaambia Mungu, usipokuja next month unipatie kazi, mimi nitaacha wokovu.
Yes. Tunaachana.
Tunaachana. Bere ni hata upatie Mungu ultimatum, hata ufanye nini, hata umthreaten, hata ugome, na kuambia sheria ni ile ile, sheria na masharti kutumika.
Masharti. Yes. Mmoja tu kutumika.
Mungu anasema nitaheshimu wale wanao niheshimu, lakini wale wananidharau mimi nitawadharau.
Yes. Wanaoniheshimu nitadharau.
Kwa hivyo kuheshimu Mungu ni kufanya nini? Hebu sikia Proverbs chapter 3 verse 9.
Proverbs chapter 3 verse 9. Honor the Lord with your wealth, with the first fruits of all your crops. Then your barns will be filled to overflowing, and your vats will brim over with new wine.
Umesikia? Mungu anasema nitaheshimu wale wanao niheshimu, lakini wale wananidharau nitawadharau.
Niheshimu. Nitawadharau
Kwa hivyo kuheshimu Mungu ni kufanya nini? Maandiko yanasema Methali 3 mstari wa 9, mheshimu Bwana kwa mali zako na malimbuko ya mazao yako yote, ndipo gara zako zitakapojaa hadi kufurika, viriba vyako vitafurika kwa mvinyo mpya. Kwa hivyo unapomheshimu Mwenyezi Mungu, Mungu anafungua mbingu. Angalia huyu dada alikuwa analipa mshahara ya 5,500, lakini akajinyima, akaheshimu Mwenyezi Mungu na hiyo dhabihu. Na alipomheshimu Mungu akamfungulia milango zaidi.
zaidi.
Akapata kazi analipwa 42,000. Akaendelea kumheshimu Mungu zaidi. Akaendelea, akaendelea, Mungu akamuinua zaidi. Maandiko yanasemaje? Ati ndipo gara zako zitakapojaa. Ndipo gara zako zitakapojaa hadi kufurika.
Zitakapojaa
Gara zako ni nini? Ni hiyo payslip. Hiyo ndio gara yako. Gara zako ni nini? Ni hiyo M-Pesa. Gara zako ni nini? Ni hiyo biashara unafanya. Gara zako ni nini? Ni hiyo kazi unafanya. Mungu anasema ataifanya ifurike ukimheshimu kupitia matoleo, kupitia dhabihu.
ifurike,
Ndio unaona Abraham alijinyima akamtolea Mungu sacrifice. Na ndio unaona Mungu alifanya aheshimike na akakuwa tajiri sana.
naheshimike.
Lakini wale ambao ni ignorant, katika Hosea chapter 4 verse 6 inasemaje? Hosea chapter 4 verse 6, ili uelewe ya kwamba ni wewe uamue leo, useme kuanzia leo nitakuwa na mheshimu Mungu. Ili anapata naendelea kumheshimu, naendelea kumheshimu.
Yes.
Maana maandiko yanasema usichoke kutenda mema, kwa wakati ufaao utavuna yaliyo mema.
Mema. Mema.
Kwa hivyo unapoendelea, kuna siku inafika, hey, milango inafunguka. Kama huyu dada Unapata kazi kubwa, unapata promotion, unapata kuinuliwa.
Mm. Mm-hmm.
Sababu nini? Mungu ameshuka akasema enough is enough.
Enough.
Hata nakumbuka kuna dada moja, imagine, alikuwa ameajiriwa kama kashu. Walipofanya sheria hiyo kampuni ikaba after 3 months unakuwa permanent na unaanza kuongezewa mshahara.
Mshahara.
Dada aliajiriwa akafanya hiyo miezi mitatu, hakuna kufanyiwa permanent. Na wale walikuwa wameajiriwa siku moja na wao wakafanyiwa permanent. Dada ako pale pale akasema kwani hamnioni? Akakaa akakaa mwaka mzima bado ako kashu. Wengine wanakuja anawatrain mpaka wanasonga mbele, wanakuwa permanent, wanaanza kuongezewa mshahara. Hata wengine wanainua wanakuwa masupervisor, wengine mpaka ma manager, lakini dada ako pale pale.
Pale.
Lakini alipokuja kwenye hii madhabahu kupitia deliverance ndio alijua ukweli. Ukweli ikamweka uhuru.
Huru.
Kupitia deliverance mapepo ikaongea ikasema, sisi ni wanaume wawili tuliajiriwa siku moja na yeye kama kashu.
Na yeye.
Kwa vile alikuwa na bidii, tukaona huyu atatushinda, atakuwa juu yetu.
Yetu.
Tukaenda Uganda kwa mganga, tukamwelezea. Mganga tuambia kila mtu atoe buzi. Tulipotoa buzi tukapea mganga, ndio sasa alipatia dawa. Tulipokuja na hizo dawa tukamwagilia kwa hiyo kazi. Tulipomwagilia ndio naona dada maagano ilikuwa ya kwamba hata huyu ajiriwa permanent.
Pale.
Ndio naona sasa miaka yake amekaa tu mtu kashu, hasogi bere. Dada akaambia umeona sasa? Shida ni wewe. Maana nini? Haujaheshimu Mungu.
Mungu.
Hebu sikia Hosea chapter 4 verse 6 inasemaje?
Hosea chapter 4 verse 6. My people are destroyed. My people are destroyed from lack of knowledge. Because you have rejected knowledge, I also reject you as my priests. Because you have ignored the law of your God, I will also will ignore your children. Mm.
Naona sababu umekataa sheria zangu, hata mimi nimefanya nini?
Yes.
Nimekukataa.
Nimekukataa.
Kwa hivyo wale watu wamekataa sheria za Mungu, Mungu anasema nimewakataa. Kwa hivyo inamaanisha kwamba hajali na wao. Mnyanyaswe msinyanyaswe, Mungu hajali na wao. Sasa dada alikuwa mmoja wa hao victims. Maana hawakuwa wamejua siri, yani hakuwa amejua siri ya kuweka maagano na Mungu. Hakujua siri ya dedication ya kazi yake. Na ndio unaona maadui walipata advantage, wakaenda kwa mchawi, wakatoa sacrifice kwa madhabahu ya shetani ili shetani amfuge huyu dada. Dada akaambia umeona? Maadui wako wametoa sacrifice ya kuchinja, wametoa buzi ili kukufunga usiwahi ajiriwa permanent. Kwa hivyo nawe ili Mungu akuje, chukua hatua ya imani nawe. Anza kufanya nini? Dedication kidogo kidogo, mdogo mdogo.
Maagano. Mm. Mm.
Na dada alipojua hiyo siri, akaanza kufanya dedication. Akaendelea tu na dedication. Alipoendelea hivyo, haikumaliza miezi mitatu. Wale walikuwa wamemfanya hivyo, kisirani iliingia kazini, wakavutwa. Wengine walikuwa mpaka ma managers, lakini walivutwa kazi.
Kazi.
Walipovutwa, dada aliitwa kwa ofisi, akaambia kwamba mshahara yako imekuwa 18,000 for a long time, lakini kuanzia leo tunataka kukuongezea mshahara wako.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Tunataka kuajiri sasa uwe permanent. Kwa hivyo akaongezewa zikakuwa 50,000. Ona mambo imeanza kufanyika.
Kufanyika.
Dada akaendelea, akaendelea. Sasa tunaongea sasa ni manager mkubwa wa hiyo kampuni. Mtu mpaka amepewa gari, anapewa over 200,000 per month. Sababu nini? The violent shall take it by force.
By force.
Hata wewe chukua tu imani. Maana imani bila matendo, hebu sikia Hebrews chapter 11 verse 6. Imani bila matendo imekufa.
Imekufa.
Na pia imani ndio itakufanya Mungu ashuke, itafanya Mungu afungue milango. Hebu sikia.
Hebrews chapter 11 verse 6. And without faith it is impossible to please God, because anyone who comes to him must believe that he exists and that he rewards those who earnestly seek him. Mm.
Pasipo imani hauwezi mpendeza Mungu.
Yes. Mm.
Hata maandiko yanasema vizuri sana, Abraham believed God and it was counted as righteous. Aliamini Mungu. Lakini hata kama aliamini Mungu, Mungu alimwambia ili nikutendee lazima ujue siri ya kufanya nini? Sacrifice. Ndio na Mungu mwenyewe alimwambia niletee dama, niletee mbuzi, niletee kondoo, huwa na kida la jiwa. Wajua watu wanasema tu ni shetani tu anatolewa sacrifice.
Mm.
Ati ni wachawi tu wanaitisa. Hata Mungu mwenyewe anaiti. Hebu sikia Genesis chapter 15 verse 9 ili uelewe hata Mungu mwenyewe anataka tujue hiyo siri ya kumtolea dhabihu.
Anaitisha. Mm.
Sikia Genesis chapter 15 verse 9 inasemaje?
Genesis chapter 15 verse 9. So the Lord said to him, bring me a heifer, a goat, and a ram, each 3 years old, along with a dove and a young pigeon.
Unaona?
Mm.
Alimwambia Mungu mwenyewe. Nani alimwambia? Ni Mungu mwenyewe aliambia Abraham, niletee dama, niletee buzi, niletee ua Na kinda la jiwa, eh? Na alipoleta, maandiko yanasema verse 18.
Verse 18, Genesis chapter 15, verse 18. On that day, the Lord made a covenant with Abraham.
On that day the Lord made a covenant with Abraham.
Yes.
Kwa hivyo sio kuita tu Mungu na mdomo. Weka maagano na Mungu. Vile maandiko yanasema vizuri sana.
Yes.
Dedication, Leviticus 27:28. Ya kwamba ana chochote kimetiwa wakfu. Unapotia wakfu hiyo kazi yako, sasa umeweka maagano na Mungu, kumwambia kirasmi, nimekufungulia mlango, ingia kwa kazi yangu, ingia kwa biashara yangu.
Yes.
Kumbuka vile tulisoma awali, Petro na Yohana walifanya kuvua samaki for the whole night, usiku kucha hawakupata hata samaki moja.
Moja.
Lakini siku ile Yesu alikuja, wakamkaribisha kwa mashua yao. Tulikuwa tumesoma awali Luka 5 mstari wa 4, hatutarudia, lakini wale ambao hawakusoma utasoma baadaye.
Yes.
Luka 5 verse 4, 5 and 6. Walipomkaribisha Yesu, Yesu akawaambia, hata kama mlikuwa usiku mzima hamjapata chochote, leo sasa fanyeni, maana leo nimeingia. Walipofanya, maandiko yanasema walivua samaki nyingi sana. Like only just one touch.
Yes.
One touch. Inaitwa one touch.
Yes.
Unaona? Kwa hivyo Yesu akikuja, John 10 verse anasema shetani huja kuharibu, kuua na kuangamiza.
Na kuangamiza.
Lakini maandiko yanasema the same verse, Jesus come. Yesu anapokuja analeta uzima, analeta breakthrough kwa biashara, analeta prosperity. Kwa hivyo chukua hatua ya imani, dedicate kazi yako, dedicate biashara yako, ili weke maagano na Mungu, umwambie Mungu, kuja leo vile ulikuja kwa Petro na ukafanya muujiza, kuja unifanyie muujiza. Wengi hawajakaribisha Mungu, wanaita tu na Mungu na mdomo, na ndio unaona Mungu hakuji.
Akuje.
Lakini ukichukua hatua ya imani, fuata sheria, weka maagano na Mungu, siri ni sacrifice. Shetani hakuji bure, anatolea dhabihu. Pia nawe tolea Mungu nini? Dhabihu, ili tuinuliwe, tutajirike. Sio mambo ya beeko, kila wakati ni beeko, beeko, beeko. Maana uovu umejaa. Unakumbuka dada yule, dada Mo, yule dada ambaye alikuwa na biashara kubwa, ambaye mpaka analeta bidhaa na maroli. Alikuwa tajiri kabisa. Lakini siku moja adui akamnyemelea, akamwitisha shilingi 100.
100.
Alipompea 100, hiyo 100, kumbe adui alienda nayo kwa mchawi.
Yes.
Akaenda akatoa sacrifice kubwa kwa mchawi, akasema nataka utajiri yote ya udada ikuje kwangu. Na kuambia biashara ya udada, hata kama alikuwa ametajirika namna gani, ilifilisika yote, ikaisha yote, na ni sababu ya shilingi 100 imepelekwa kwa mchawi, ikawekewa maagano.
Moja. Yes.
Dada alifilisika akaisha. Mtu ambaye alikuwa analeta maroli, biashara yake ilikuwa imepanuka mpaka analeta na maroli bidhaa, akiuza analeta zingine anauza. Unaona mtu ametajirika, lakini iliisha yote. Mpaka sasa anaajiriwa kwa mtu analipwa shilingi 70 in one day. Mtu amekuwa anaajiri watu, sasa ndiye sasa anaajiriwa 70 shillings per day. Lakini alipojua siri ya hii madhabahu, akajua kumbe sikuwa nimejua ya kwamba lazima nifungulie Yesu mlango anilinde, alinde biashara yangu isiharibike. Akaanza naye, Akaanza kidogo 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 kidogo, hiyo 70 bob akajinyima, akaanza kutoa sacrifice. Mungu akaanza kufungua milango, akaanza kufungua milango. Dada akarudia tena ile biashara, akaanza tu kidogo kidogo, na kuleta tudogo tudogo hivyo, tudogo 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 tudogo, biashara ikaanza kufufuka, akijiconnect kwenye madhabahu, akijiconnect, akidedicate hii kazi. Wakati aliendelea hivyo, biashara ikarudi tena, akaanza kuinuliwa, ikapanuka, akaanza kuleta bidhaa sasa na magari sasa. Unaona? Sababu Mungu anasemaje? Ukinikaribia mimi nami nitafanya nini? Nitakukaribia.
Nitakukaribia.
James chapter 4 verse 8. Hebu wasomee ili uelewe. Hii ni kitu ambayo ni real na ni practical. Nataka ujaribu wewe mahali huko, uone Mungu akikutendea. Dada, imagine, to cut the long story short, aliinuliwa mpaka akakuwa na kampuni kubwa. Yeye ndiye alikuwa CEO. Hiyo kampuni ilifika mahali sasa, wakati alikuwa anatoa ushuhuda, walikuwa wamenunua lori brand new. Walinunua lori brand new.
New.
Mambo bado. Dada aliinuliwa mpaka ilifika mahali ananunua shamba ajenge, plot ajenge ya 11 million Kenya shillings. Unaona? Kwa hivyo you can start from scratches.
Bora tu husisha Mungu. Husisha Mungu na dhabihu. Hebu sikia vile maandiko inasema.
James chapter 4 verse 7. Submit yourselves then to God. Resist the devil and he will flee from you. Verse 8. Come near to God and he will come near to you. Wash your hands, you sinners, and purify your hearts, you double-minded.
Unaona, mkatae shetani. Maana shetani ako kila mahali. Ako kila mahali. Mkatae. Na pia atatoroka. Pia mkaribie Mungu. Naye Mungu atafanya nini? Atakukaribia. Maana hakuna mtu ama hakuna mahali hakuna kashetani. Unaona, hata dada moja nikwambie, hata wakati Mungu aliumba Eden.
Yes.
Eden ilikuwa mzuri sana. Akapatia Adam akamwambia shika shamba utawale. Hebu asome katika Genesis chapter 2 verse ili tujifunze. Genesis chapter 2 verse 15. Kwa hivyo kila Mkristo ako na Eden yake ambayo iko na utajiri, iko na dhahabu, iko na kila kitu. Lakini kwa kila Eden kuna kanyoka. Hebu sikia.
Yes. Genesis chapter 2 verse 15. The Lord God took the man and put him in the Garden of Eden to work it and take care of it. Yes.
Mungu aliumba shamba la Edeni na akachukua mtu akamweka kwa hiyo shamba.
In shamba.
Inamaanisha kwamba hata wewe hauna kazi, nataka kuambia kuna Edeni yako. Edeni ambayo utafurahi, kazi ambayo utafurahi, sio ile unalipa kama mshahara kadogo, Hiyo sio Eden. Kuna Eden ambayo utafurahia.
Utafurahia.
Pia wewe huna biashara, kuna Eden ya biashara yako ambayo utafurahia. Sio ile unabeba container. Unajua kuna wengine wanafanya biashara, Ati sasa anang'ang'ana na wheelbarrow, anabeba kamzigo na gunia, ati ndio biashara anafanya. Hiyo sio Eden. Eden ni ile ambaye unaitisha makontainer kutoka Dubai. Meli mzima inakuja na makontainer zako. Hiyo ndio Eden. You become international. Utajirike mpaka unaleta bidhaa na makontainer na maroli. Sio kuleta na wheelbarrow, hapana. Inuliwa hiyo Eden. Kuna Eden Mungu amekuandalia. Mungu alisema kabla sijakuumba nilikupangia. Lakini hebu sikia, katika hiyo Eden hata wewe uko kazi, wewe uko biashara, ujue katika hiyo Eden, sikia verse 3, chapter 3 inasemaje? Verse 1.
Genesis chapter 3 verse 1 inasema hivi.
Verse 1.
Now the serpent was more crafty than any of the wild animals the Lord God had made.
Nataka nikuelezee ya kwamba katika hiyo Eden kulikuwa na kanyoka.
Yes. Kanyoka.
Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba nobody can say my job is safe. Sababu hata wale mnafanya kazi na wao, maadui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Mwake.
Kwa hivyo hata yani everywhere hakuna kazi ambayo unasema hii ni perfect. Kwa hivyo kuna kanyoka somewhere.
Somewhere.
Kwa hivyo kuna kamutu somewhere ambaye kajudasi somewhere kataigiwa na kanyoka, kataigiwa na kashetani, katafuta vile akataharibu kazi yako. Kama vile unaona Adam na Hawa badala wakemee hiyo pepo, wakemee hiyo nyoka, wali entertain. Walifanya nini? Wali entertain. Baada ya kuentertain mambo ilifanyikaje? Verse 23. Verse 23.
Genesis chapter 3 verse 23 inasema hivi. So the Lord God banished him from the Garden of Eden to work the ground from which he had been taken.
Walifukuzwa. Walifukuzwa kwa hiyo Eden. Sababu ya nini? Kanyoka. Wali entertain shetani. Ndio Mungu anasema mkatae shetani kwa njia yote ile. Naye atafanya nini? Atakutoroka. Ataachana na Edeni yako. Maana wengi wamelia. Kama dada mwingine nakuambia alikuwa kazi mzuri anafanya kwa ofisi. Lakini sababu hakufukuza shetani, hakudedicate biashara yake abie Mungu. Dedicate hizi mashetani ambayo wanashambulia kazi yangu. Maana Mungu ni mwaminifu. Ukidedicate kazi yako, kama kuna mashetani, kama kuna agent anatumika. Deuteronomy 28 verse 7 inasemaje? Deuteronomy 28 verse 7. Nataka uelewe ili uhusishe Mungu ya kwamba ile mashetani iko kwa hiyo biashara yako. Ile mashetani ambayo majirani wanajaribu kuharibu kazi yako. Wafanyikazi wenzako wanajaribu kuinuka kinyume na kazi yako, wanaendea kwa mchawi. Sikia Mungu anasemaje?
Deuteronomy chapter 28 verse 7. The Lord will grant that enemies who rise up against you will be defeated before you. They will come at you from one direction, but flee from you in seven.
Unaona? Maadui watainuka kwa hiyo biashara. Kuna hiyo unatakiwa na hiyo kashetani. Watafuta vile watakuharibu. Dada mwingine hakujua. Alienda katika kazi anafanya tu kama kawaida. Kumbe kuna mfanyikazi mwenzake. Wanafanya kwa hiyo ofisi moja. Alikuwa na sister yake. Hana kazi. Akamwambia sister, usijali, nitakuchorea mchoro vile utapata kazi. Unajua vile alifanya?
Alienda kwa mchawi akamwambia, nataka tufukuze huyo mwanamke kwa hii kazi ili nilete sister yangu.
Sister yangu.
Mchawi akamwambia ni rahisi, kwanza tolea madada nini ada. Akatoa sacrifice ile alitishwa, akatoa 10,000. Alipotoa 10,000 akaambiwa shika hizi mafuta. Unani mafuta enda kwa hiyo kompyuta yake, enda upake hiyo kompyuta yake. Wakati mwanamke atakuja kugusa tu hiyo kompyuta, kazi yake itaishia hapo. Unaona? Kila Edeni kuna nyo. Unaona? Yule wanafanya na yeye ndio kanyoka yake.
Yes.
Maadui wa mtu yule nyumbani mwa dada alipokuja kama kawaida kufanya kazi, kugusa tu hiyo kompyuta, chup, mashetani zikamuingia.
Mwake.
Akaanza kugojeka, hasikii vizuri, akaomba ruhusa aende kazi, aende hospitali. Kwenda hospitali akazidiwa zaidi, akabidi mpaka alazwe hospitali. Kutoka hapo alitoka akiwa na kwa wheelchair. Kumbe sasa ile sasa anateseka hivyo, bosi akafika mahali akasema, "Hey, sasa huyu amekaa sana, tutafanya nini?" Huyu mwanamke akasema, "Ah, niko na sister amesomea hii kazi, naweza kumuita." Akamwambia, "Eh, muite akuje." Akaita sister yake, chup, akaingia hiyo kazi. Sasa sister yake anafanya kazi, yule naye amelemewa huko nyumbani. Mmoja anamsumbua zaidi. Ni vile tu alipata good Samaritan akamwambia, wewe haujajua siri, dedicate hiyo kazi, ambia Mungu kila nyoka, kila shetani katika Edeni yangu muondoe. Dada ndivyo alijua, kumbe ni hivyo. Hiyo yote napitia ni sababu shetani ameharibu kazi yangu. Unaona vile Adam na Hawa walifukuzwa kwa Edeni yake, ona sababu ya kuentertain shetani. Ndio Mungu anasema mkatae shetani naye atakutoroka.
Ni shetani,
Utamkataa namna gani? Sacrifice of dedication. Weka magano na Mungu, ambia Mungu, ninapotoa hii sacrifice kila shetani aondoke. Dada hata kama alikuwa nyumbani akadedicate kazi yake. Alipo dedicate na kuambia, kisirani iliingia, Hawa wakapatikana na makosa, huyu mwanamke akafukuzwa, kukakuwa vacancy. Sasa hiyo naye dada akaanza kupata nafuu. Alipopata nafuu ndio alipigia bosi yake simu akamwambia, sasa mimi niko sawa, naweza rudi kazini? Akamwambia kuja. Maana hata yule alikuwa amekushikilia tumegundua kwamba ni bure kabisa, tumemfukuza, kuja. Dada akarudi kazi. Unaona? Ndugu na dada, chukua hatua ya imani. Ningependa dada Mo leo mtazamaji msikilizaji, atachukua hatua namna gani ili Mungu aingie kwa biashara yako? Ufunuo 3 verse 20 inasema Yesu ako mlangoni anabisha.
Anabisha.
Anauliza, niingie kwa Edeni yako, nifukuze hizi mashetani, nifukuze hao maadui. Maana Mungu anasema wanaokuchimbia shimo wataingia wenyewe, na wanaokupigishia jiwe itawarudia wenyewe.
Wenyewe,
Kwa hivyo ukiruhusu Mungu aingie, atafagia hiyo Edeni yako na utafurahia hiyo bustani. Lakini ukishino, kwa hivyo chukua tu mapema, ubali sio kizuizi.
Kizuizi.
Chukua dhabihu ya kuchinja, sema Mungu, na dedicate kazi yangu, na dedicate biashara, ukafukuze mashetani zote na ukaniinue, ukanifungulie mbingu. Chukua tu imani sasa tunapoendelea kujifunza.
Hana ni wakati ambapo pia naona pale tayari ni saa 3 na saa 3 inakuwa ni awamu ya mwisho ambayo tunakamilisha kwenye Safina Sebuleni, na tunapokamilisha kwenye Safina Sebuleni huwa tunakamilishia katika madhabahu pale ambapo tunaongozwa na mtumishi wa Mungu Apostle Peter Manyuru, bali si mwingine. Asubuhi ya leo tunajua kwamba pia ukiwa na dhabihu, wakati ambapo unatoa dhabihu unaongozwa na kuhani, na ndiye kuhani wetu asubuhi ya leo, ndiye kuhani wa madhabahu haya. Vile ambavyo tunaingia katika kipindi cha lala salama, ni wakati ambapo unaandaa dhabihu yako unaiweka kupitia pale, wakati ambapo anasimama tukitoka katika chumba cha habari kwa ajili ya muktasari, tunamaliza ni kuweka pale summary, alafu tunaingia katika madhabahu. Kama uko pale na unafanya maagano naye Mwenyezi Mungu, nikumbushe kwamba umbali sio kizuizi, ni kupitia pale kwenye dedication paybill number ambayo ni 651447, account name JTM. Tumia dedication paybill number 651447, account name JTM. Vile vile unaweza kutumia M-Pesa Send Money pale, tumia 0701036690, tumia 0701036690. Na ni wakati ambapo tunaingia katika chumba cha habari. Kwa ufupi tu tutakuwa tunarejea tunakamilisha.
Muktasari wa ubao wa habari wa Aviation Radio.
Naam, hujambo na karibu. Jina langu ni Anthony Nyongesa. Rais William Ruto anatarajiwa kuwaongoza viongozi wa kitaifa na kimataifa katika kutoa heshima za mwisho kwa waziri mkuu wa zamani Raila Odinga kwenye ibada ya kitaifa ya mazishi katika uwanja wa Nyayo. Spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula na mwenzake wa seneti Amason Kingi wataongoza tume ya huduma kwa bunge PSC katika kumlaki rais kwenye uwanja wa Nyayo. Mkuu wa majeshi Jenerali Charles Kahariri ana jukumu la kuhakikisha kwamba taratibu za kijeshi zinafuatwa kikamilifu katika ibada hiyo inayoongozwa na jeshi. Ibada ya kitaifa ya mazishi ya waziri mkuu wa zamani Raila Odinga inaendelea katika uwanja wa michezo wa Nyayo ambako maelfu ya waombolezaji tayari wamefika. Baadhi yao waliozungumza na wanahabari wameshindwa kuzuia machozi walipotafakari mchango wa Odinga katika demokrasia, haki na uchumi wa taifa.
I hate to imagine this day that this is the last time I'm going to see him. I wish I would be lucky to see him, because this is the man I met in 2005 when at the time of referendum through the late Kipkalya Kones. We have been to his home several times. He has talked to me several times as a family. I know him at a personal level. He has helped me so much. It's the worst day. It's so sad. Just to imagine. Since yesterday I've been traveling, I've been in town. I was not lucky to see him.
Nimefika hapa ili kutoa heshima zangu za mwisho kwa kiongozi wetu shupavu Right Honorable Raila Amolo Odinga, Prime Minister. Namkumbuka kwa sababu ya ugatuzi.
Usalama umeimarishwa katika jiji la Nairobi huku matayarisho ya ibada ya kitaifa ya mazishi ya waziri mkuu wa zamani Raila Odinga yakiendelea. Polisi wameshika doria katika uwanja wa michezo wa Nyayo na kwenye barabara mbalimbali ikiwemo Bunyala, Lang'ata na Uhuru Highway. Polisi wamekuwa wakishika doria kuanzia leo hii alfajiri. Na kwingineko ni kwamba maandalizi ya eneo atakakozikwa waziri mkuu wa zamani Raila Odinga katika eneo la Bondo, kaunti ya Siaya yanaendelea zikiwa ni siku mbili pekee zimesalia kabla ya mazishi hayo. Shughuli ya uchimbaji kaburi ilianza hapo jana baada ya eneo kutambuliwa na kakake Odinga, Oburu Odinga, ambaye pia ni mwenyekiti mwenza wa kamati ya kitaifa ya mazishi. Kulingana na Oburu, hafla ya mazishi ya Odinga itakuwa ya faragha ikihudhuriwa na watu wachache watakaoteuliwa.
And I've given them the program which will end up with a function, with a ceremony, burial ceremony, the University, Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology, and later on Raila will be buried next to our mom and dad in Nyamira Kango, be in a private burial, which will be attended only by a few people.
Naam, dakika ni 5 baada ya saa 3 na ndiyo mwisho wa muhtasari wa ubao kwa sasa, ila kwa mengi zaidi tujumuike kwenye ubao kamili saa 4 kamili. Mimi ni Anthony Nyongesa.
Huo umekuwa muktasari wa habari wa Aviation Radio.
Na wakati ambapo tunarejea hivi dakika ni 5 tu baada ya saa 3 majira Afrika Mashariki. Ni wakati ambapo tunamaliza kwenye Safina Sebuleni. Wakati ambapo tunamaliza katika Safina Sebuleni, tunaingia ili tufanye maagano naye Mwenyezi Mungu, Mungu wa madhabahu haya, Mungu ambaye ni moto ulao katika madhabahu hili la Suluhu. Kuna huyu ambaye anasema, Pastor, kabla tu hujamaliza, anasema kwamba katika biashara yake kumejaa panya, mende, lizard, lakini wale ambao wako karibu naye wanauza, lakini yeye hauzi.
Si unaona sasa, eh? Attacks ni za kishetani.
Ya kishetani.
Kwa hivyo kuna mtu anamwendea kwa mchawi, ametuma monitoring spirit zifuge biashara yake, ametuma majini zinakuwa kama lizard. Unaona kamende kana kuangalia hivi kamevaa suti, eh? Inaitwa ni kavuti kana kuangalia tu hivi, kumbe ni jini inafukuza customers. Ingine kuja kama inzi, ingine kama panya.
Yes.
Inafanya chu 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 chu. Hata nasikia zikikucha kile inasema chu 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 chu. Ona hakuna wateja, ona hakuna wateja. Kumbe ni majini.
Yes.
Siri ni sacrifice versus sacrifice.
Sacrifice.
Eh? Maana shetani anakuja na majini zake kufuga biashara yako, sababu ametolewa sacrifice.
Yeah.
Naye Mungu ili akuje na malaika wake, anasema nawe lazima nini? Umtolee nini? Sacrifice. Akuje na jeshi afukuze hizi mashetani. Kwa hivyo Mungu ako tayari kutuma malaika. Hata ni vizuri wasomee katika Hebrews chapter 1 verse 14 ili uelewe ya kwamba Mungu ako tayari kutuma jeshi ya malaika ili wakusaidie katika vita kufukuza hizi majini, Hizi mashetani zinafukuza customers. Zikifukuzwa na kuambia mbingu itafunguka, milango itafunguka. Hebu sikia.
Hebrews chapter 1 verse 14. Are not all angels ministering spirits sent to serve those who will inherit salvation?
Are not angels ministering spirits sent to serve? Unaona, wametumwa kutumikia watu wa Mungu. Kwa hivyo ili utumie hao malaika, hey, lazima uchukue hatua ya imani.
Imani.
Maana maadui wanatuma mashetani, zinafuga mbingu yako, zinafuga baraka zako, hawezi pata kazi. Nawe pia utoe sacrifice. Hebu sikia katika Daniel chapter 10 verse 12 and verse 13 ili uelewe ya kwamba maadui wakituma mashetani, wakituma majini, ifuge mbingu yako, ifuge customers wako, ifuge biashara yako, nawe inafaa uitishe malaika.
Malaika.
Nao malaika wanaitisha namna gani? Siri ni kutolea Mungu dhabihu. Hebu sikia.
Daniel chapter 10 verse 12. Then he continued, "Do not be afraid, Daniel. Since the first day that you set your mind to gain understanding and to humble yourself before your God, your words were heard, and I have come in response to them." Verse 13. But the prince of the Persian kingdom resisted me 21 days. Then Michael, one of the chief princes, came to help me because I was detained there with the king of Persia.
Nasikia vile maandiko nasema ya kwamba ndipo akaendelea kusema, Daniel 10 mstari wa 12. Daniel, huyu ni malaika anasema, ndipo aendelea kusema, Daniel, usiogope. Tangu siku ya kwanza ulipotia moyo wako ili kupata ufahamu na kujinyenyekesha mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa na mimi nimetumwa, mimi malaika sasa nimetumwa ili kujibu maneno yako.
Yako.
Lakini kabla sijakujibu, wacha nikuelezee kwa nini nimekosa kukujibu haraka hivyo. Maana amekaa siku ngapi? 21 days.
Ndio.
Na malaika anamwambia siku ile ya kwanza uliomba, nilitumwa, lakini kwa nini sijakuja those 21 days? Najua Mungu akikujibu anaweza jibu even in 1 minute, hata 1 second.
Yes.
Lakini sikia malaika kwa nini amechelewa siku 21? Verse 13 inasema, lakini mkuu wa ufalme wa Wajemi alinipinga kwa siku 21. Unaona, mkuu wa ufalme wa Jemi, hiyo ni demon, hiyo ni pepo, hiyo ni jini, ni jini makata.
Moja.
Imekuja ikafuga nini? Mbingu. Ndio sasa malaika hangepenya. Sasa waling'ang'ana na huyo pepo for 21 days. Lakini sasa maandiko yanasemaje? Ndipo Mikaeli, mmoja wa malaika wakuu, alikuja kunisaidia kwa sababu nilikuwa nimeuzuiliwa huko na mfalme wa Jemi. Nani alikuwa amezuiliwa? Ni malaika.
Malaika.
Lakini sasa sababu ya Daniel kuwa persistent, ilibidi sasa Mungu atume reinforcement angel akuje apige ipepo, asaidie huyu malaika kupiga ipepo. Unaona? Ndio maandiko yanasema usichoke katika kutenda mema.
Mema.
Kwa hivyo unapo dedicate kazi yako, unapofungua maono ya kazi yako, unapoidedicate na uone haijafunguka, ni kuonyesha kwamba bado kuna kidemon kinakatalia kazi yako.
Yako.
Rudi pale pale kama Daniel, dedicate kazi yako tena, dedicate tena, ili Mungu atume the reinforcement angel. Kumbuka Michael ni malaika mkuu, na ili Mungu atume malaika mkuu ambaye ni Michael, inategemea imani yako. Maana Mungu ako tayari kutuma malaika wake, lakini Mungu anasema kulingana na kipimo ya imani yako, according to the measure of your faith so shall it be.
Wake.
Katika Luke chapter 6 verse 38 part B inasema kulingana na kipimo ya imani yako. Angalia imani ya Daniel ya maombi ya siku ya kwanza alitumia malaika, lakini huyo malaika alizuiliwa.
Alizuiliwa.
Lakini imani ya kufunga na kuomba 21 days alitumia the chief angel Michael, akatimua ipepo, maana ipepo ilikuwa kali. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kazi yako ifunguliwa kitabu, pia biashara yako ifunguliwa kitabu.
Kitambo.
Lakini sasa kuna pepo inafunga anga yako. Hiyo pepo utaitimua namna gani? Vita ni sacrifice versus sacrifice.
Sacrifice.
Vile hiyo demon ilikuja ikafunga anga yako, ilitolewa sacrifice. Na mchawi na adui akatuma pepo ikasema funga biashara yake asipate wateja, asipate breakthrough, funga kazi yake asipate promotion. Wengine mpaka wamewekewa laini, wakasema huyu hata akifanya kazi namna gani hataongezewa mshahara, Hatapandishwa cheo. Kwa nini? Mbingu yako imefungwa.
Imefungwa.
Kwa hivyo hiyo demon utaitoa namna gani? Nawe dedicate. Ukidedicate, sikia maandiko vile nasema.
Luke chapter 6 verse 38. For with the measure you use, it will be measured to you.
Luke chapter 6 verse 38b.
Yes.
Hata maandiko yanasema, hebu soma yote, anzia verse.
Aha. Luke chapter 6 verse 38. Give and it will be given to you. A good measure, pressed down, shaken together and running over, will be poured into your lap. For with the measure you use, it will be measured to you.
Unaona, unapomtolea Mungu, Mungu atasababisha nawe nini? Uletewe. Go, give. Hata version nyingine inasema kwamba give unto the Lord and God will make people to give to you. Unaona, God is the one who is going to cause people to give to you. Boss atafanya boss wako akuongezee mshahara. Atagaza, atafanya hiyo interview unaenda upate kibali, uchaguliwe kwa hiyo interview, ushinde na upate hiyo kazi. Atafanya hiyo biashara yako wateja waongezeke, eh? And the same measure you use is will be measured unto you.
To you.
Ile kipimo unayotumia. Kwa hivyo kipimo inamaanishaje? Imani yako ndio itafanya milango ifunguke. Kwa hivyo usichoke katika kutenda mema. Endelea kudedicate biashara yako, endelea kuitolea dhabihu na utaona kwamba mbingu itafunguka, na ikifunguka Mungu atashuka. Maana wengi mbingu zao zimefungwa. Angalia mtu kama Solomon, miaka yake yote hajaiongelesha na Mungu, hajaitembelewa na Mungu, lakini mbingu yake ilikuwa imefungwa. Alifanya nini? Ukisoma Second Chronicles chapter 1, ni vizuri wasomee Second Chronicles chapter 1 verse 6 and verse 7. Mbingu ya Solomon ilifunguka namna gani?
Second Chronicles chapter 1 verse 6. Solomon went up to the bronze altar before the Lord in the tent of meeting and offered 1,000 burnt offerings on it.
Ehe, unaona? But mbingu yako ikifungwa, sio kushinda ukienda kwa wachawi, kushinda ukienda kwa waganga, kushinda ukiomba, kushinda ukilia. Vita ni sacrifice versus sacrifice.
Sacrifice.
Maana mbingu imefungwa sababu wametoa nini? Dhabihu. Wakatuma mashetani kufunga mbingu yako. Nawe inafaa ufanye nini? Enda kwenye madhabahu kama Solomon. Toa dhabihu, utoe. Solomon alitoa 1,000 offerings na mbingu yake ilifunguka. Sikia verse 7 inasemaje?
Second Chronicles chapter 1 verse 7. That night God appeared to Solomon and said to him.
Sikia, that night mbingu ilifunguka mpaka usiku huo Mungu akamtembelea.
Yes.
Unaona? Hata wewe leo mbingu inaenda kufunguka. Maana baada ya mbingu kufunguka, sikia vile Mungu alimwambia Solomon, verse 12.
Verse 12. Aha, verse Second Chronicles chapter 1 verse 7.
Endelea na verse 7.
That night God appeared to Solomon and said to him, ask for whatever you want me to give you.
Ask for whatever you want me to give you.
To give you.
Kwa nini? The Bible says, when you delight yourself in the Lord, God will give you the desires of your heart.
Hearts.
Mungu atatimiza haja za moyo wako unapo nini mfurahisha Mungu. Solomon amemfurahisha Mungu na dhabihu. Na ndio naona mbingu imefunguka, Mungu amekuja akapata kibali mbele za Mungu. Mungu akamwambia omba chochote unachohitaji na nitakupa leo. Na wakati Solomon aliomba, Mungu alimwambiaje? Verse 12.
Verse 12. Therefore wisdom and knowledge will be given you, and I will also give you wealth, possessions and honor, such as no king who was before you ever had, and none after you will have.
Kumbuka ile maandiko tulisoma. Mungu alisema atafungua madirisha za mbinguni, ataachilia mvua ya baraka.
Za mbinguni.
Utabarikiwa kazi ya mikono yako, utatajirika, utakopesha wengi, utakuwa juu, utakuwa kichwa, hautakuwa mkia, maana mbingu yako imefunguka.
Imefunguka.
Unaona, siri ya kufungua mbingu yako ni sacrifice. Maana najua wengi mbingu yao imefungwa kupitia nini? Sacrifice kwa madhabahu maovu. Kuna mbuzi ilichinjwa, kuna kuku mweusi ilichinjwa, ndio mbingu yako imefunga. Kwa hivyo ili ifunguke, fanya kama Solomon, chukua tu imani, ubali sio kizuizi. Chukua tu imani, maana Mungu anasema kwamba usitoe dhabihu kila mahali. Deuteronomy chapter 12 verse 5. Mungu anasema tafuta mahali nimetia jina langu hapo. Hapo ndio niko na niko tayari kufungua mbingu yako. Lakini ukitoa kwingine ambaye siko, hautanipata. Umeelewa? Ukitoa kwingine mahali siko mimi hutanipata.
Utanipata.
Utapata wale wako huko. Kama leo dada ukienda kama Kisumu kutafuta Pastor Bogo utampata huko.
Utapata mbogo wa huko.
Utapata mabogo wengine fake.
Yes.
Mabogo wengine fake. Maana Bogo tunajua ako Nairobi.
Ako Nairobi.
Unaona? Kwa hivyo hata ukitafuta Mungu mahali hayuko hutampata.
Yes.
Wengine wameenda kwa nabii wa uongo. Kama yule dada nakwambia alikuwa na magari anabadilisha kama nguo. Kumbe alienda kwa nabii wa uongo. Nabii wa uongo akamaliza ile kautajiri imebaki, kagari kale kamebaki, akamaliza. Sasa wakati dada ameisha kabisa. Sasa nabii wa uongo maana ni shetani, ni mchawi, hajali.
Akamwambia sasa nataka mwili wako sasa. Unaona? Maana nabii wa menya huko, toroka kama Joseph.
Uongo.
Ni heri hata uache nguo huko. Dada alitoroka akasema, "Wait, wacha tu ibaki ile imeenda," lakini ilitoroka. Uzuri alipata hii madhabahu alipofanya sacrifice, na kwa hiyo tajiri yake ilirudi.
Nitoroke.
Kwa nini? Sikia maandiko vile nasema. Deuteronomy chapter 12 verse 5.
Verse 5. Deuteronomy chapter 12 verse 5. But you are to seek the place the Lord your God will choose from among all your tribes to put his name there for his dwelling. To that place you must go.
Ehe, tafuta mahali nimetia jina langu wapi? Hapo. Miongoni mwa kabila zenyu zote. Ndio nakwambia ndugu na dada, ubali sio kizuizi. Nyosha mkono wa imani, ambia Mungu. Maana verse 6 inasemaje? Ukipata hiyo mahali inafaa ufanye nini? Verse 6.
Verse 6, there bring your burnt offerings and sacrifices, your tithes and special gifts, what you have vowed to give, and your freewill offerings, and the firstborn of your herds and flocks.
Unaona? Hapo ndio inafaa ulete dhabihu zako. Kwa hivyo usitoe dhabihu ovyo ovyo. Toa mahali unajua Mungu wako. Maana ukitoa, sikia verse 7. God is faithful to them that are faithful.
Verse 7. Faithful. Deuteronomy chapter 12 verse 7. There in the presence of the Lord your God, you and your families shall eat and shall rejoice in everything you have put your hand to, because the Lord your God has blessed you.
Ehe, sababu mbingu yako imefunguka.
Imefunguka.
Utafurahi wewe na familia yako ukibarikiwa, ukiinuliwa, maana mbingu imefunguka. Chukua hatua imani, ubali sio kizuizi, maana siku hizi hatuchinji wanyama, unauza hiyo kondoo. Tunafuata maandiko katika Matendo ya Mitume 4 mstari wa 34 na 35 ya kwamba mitume waliuza vitu zao wakaleta sadaka kwenye miguu ya mitume. I mean, mitume walifunza Wakristo wa enzi hizo wauze vitu zao walete sadaka kwenye miguu ya mitume. Na 2 Corinthians chapter 9 verse 7 inasemaje? Ili ya kwamba mahali pote huko ubali sio kizuizi. Nyosha mkono wa imani. Tuma dhabihu inafanana na kondoo. Tuma dhabihu inafanana na mbuzi. Tuma dhabihu inafanana na dume. Hata maandiko yanasema kama huwezi afford dume, chukua mwanakondoo. Kama huwezi afford mwanakondoo, chukua jiwa mbili. Kwa hivyo tuma dhabihu inafanana na jiwa mbili. Sema Mungu, hii ndio ile niko nayo, natoa hii dhabihu, nifungulie mbingu yangu, wateja wamiminike. Vile unaona Petro alitajirika na siku moja, hata mimi nataka kutajirika. Sitakuwa maskini tena, sitachekelewa tena. Money answers everything.
Everything.
Maandiko yanasemaje? 2 Corinthians chapter 9 verse 7.
Each of you should give what you have decided in your heart to give, not reluctantly or under compulsion, for God loves a cheerful giver. Verse 8, and God is able to bless you abundantly, so that in all things at all times, having all that you need, you will abound in every good work.
And 2 Corinthians chapter 8 verse 9. Maana another version inasema God is able to make all the grace. Hiyo verse 8 umesoma. Inasema God is able to make all the grace to abound to you. Kwa hivyo ni grace gani unataka? Unataka grace ya kupata kazi? Unataka grace ya promotion? Unataka grace ya customers waongezeke? Hiyo neema Mungu anaenda kukujalia. Maana 2 Corinthians chapter 8 verse 9 inasemaje?
2 Corinthians chapter 8 verse 9, for you know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, yet for your sake he became poor, so that you through his poverty might become rich.
The grace of our Lord Jesus Christ ndio inafanya mbingu sifunguke. Hata kama kuna madimo nimefunga mbingu yako, by the grace of Jesus Christ mbingu zinaenda kufunguka. Chukua hatua ya imani, ubali sio kizuizi. Nyosha mkono wa imani ili Mungu akujalie hiyo neema, upate kibali. Ukienda hiyo interview uwe na kibali. Ukienda hiyo kazi, boss akupende zaidi, akuinue zaidi. Chukua hatua ya imani ili milango ikafunguke. Hata unaenda kwa biashara uwe na kibali zaidi, customers wamiminike kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. And giving time is blessing time. Na ni wakati ambapo tunafunga, na ni wakati ambapo tunamaliza katika Safina Sebeleni, ni wakati ambapo tunaingia katika madhabahu. The most awaited time ni wakati ambapo tunatia wakfu kazi zetu na zile biashara zetu ili ziweze kunawiri tena. Ulikuwa pale na swali tayari umeweza kupata na umeweza kujua kwamba inakuwa namna gani. Asubuhi ya leo ingia pale kwenye simu ya kwako, pale kwenye lipa na M-Pesa, tumia dedication paybill number ambayo ni 651447, account name JTM. Tumia dedication paybill number 651447, account name JTM. Vile vile unaweza kutumia M-Pesa send money ambayo ni 0701036690. Tumia 0701036690. Na wewe ambaye unasema tunajenga mpaka ishe, tumia Church Construction Support Paybill number ambayo ni 8818, account name JTM Church Construction, paybill support number 318818, account name JTM. Na ni wakati ambapo tunaingia katika madhabahu tunapoungana na mtumishi wa Mungu.
Today is a day for financial. Nataka utoe sadaka yote tu dedicate hiyo inaitwa financial gifting. Lift up your offering. Father, say thank you. Wherever people are watching me, people are watching me. Lord, I raise my hand of solution as Moses raised the hand, and the Red Sea was opened and people crossed. Father, I open every door financially. Lord, supply all their needs according to riches in glory. Father, I decree prosperity and blessing. In Jesus' name we pray.
Amen.
In Jesus' name we pray.
Amen.
By this giving today, you are the next millionaire.
Yes. Amen.
Next billionaire.
Amen.
You will be rich in Jesus' name.
Amen.
I see your car being parked here.
Yes.
I see you driving a big car, driving a big vehicle, owning a fleet of vehicles, fleet of aircrafts, fleet of ships.
Amen. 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 Amen.
You are the Solomon of today.
Amen. Yes.
Can I hear a big amen to Jesus?
Amen.
JTM.